Imanueli, tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako pamoja nasi Baba. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu unayashughulika sana na maisha yetu. Neno lako laniambia wewe unajishughulisha sana na maisha yetu kuliko yeyote. Maya katarabaraba, maya katarabaraba, rebo shandarabadabadabadabadaba Mandarakataramayanda raba leko janda rada dabosa leko jenia mande erika pariata mande leka sotaraba mantarada badaba mashayande ezaliga dabaya mande leka zonta nana leka parianda rabababa masha leko pariada.
Yeah. Pavokuse bahana vadashatalabaya.
Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Mungu usiyechoka Bwana.
Pakozeta lovasikata namanta.
Oh shayada dadaba, haulali ili ushughulike na maisha yetu Baba.
Never tire. Never tire.
Ninakushukuru hata wakati ambao Bwana we are unconscious of what is happening, lakini bado wewe unafanya kazi. Hata wakati ambapo tumelala, usingizi mzito unapotujia, bado wewe haulali, bado unashughulika, bado Bwana. Oh makadabayanda raba mashanda labadabadaba. Hata sasa tutamaliza kuomba na bado wewe hautaishia hapa, utaendelea kufanya, utaendelea kutenda, utaendelea Mungu kuinua, utaendelea Bwana. Oh maliko seteli mande leko zia nama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Thank you Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Wangu iwe manukato kwa Yesu. Leo tunaendelea na maombi yetu, maombi 25 kwa ajili ya kufanikiwa ndani ya mwaka huu ambao tumeuingia, na katika msimu huu ambao tumeuingia, mojawapo ya kitu cha muhimu sana ambacho unakihitaji ni huduma inaitwa huduma ya malaika. Huduma ya malaika. Mungu anaweza akamhudumia mtu kwa njia kama tatu. Anaweza akamhudumia mtu kwa neno lake. Anasema ulituma neno lake nalo huwaponya watu na kuwatoa katika maangamizi yao. Zaburi ya 107 mstari wa 20. Maana yake Mungu anaweza akamhudumia mtu kupitia neno lake, na mahali popote lilipo neno la Mungu, huduma za kiungu zina uwezo wa kuendelea. Lakini pia Mungu anaweza akatuhudumia kupitia Roho wake Mtakatifu, kupitia Roho wake Mtakatifu. Lakini pia huduma nyingine ambayo Bwana Yesu anaweza kuiachilia ifanye kazi kwenye maisha yako ni huduma inaitwa huduma ya malaika. Biblia inatuonyesha waziwazi kwenye Agano la Kale na Agano Jipya ya kwamba malaika ni miongoni mwa wajumbe au watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakitumwa na Mungu kwa ajili ya kuyahudumia maisha ya wale ambao Mungu amekusudia kuwasaidia. Na utaona mara kadha wa kadha kwenye kitabu cha kwenye Agano la Kale, utaona Biblia inatuonyesha mashalibaria katoria mande lebra katayantanama. Utaona kwenye Agano la Kale Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo malaika walianza kufanya kazi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 1, anasema mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Miongoni mwa malaika, sio jeshi pekee la Mungu. Mungu ana jeshi kubwa sana, lakini miongoni mwa jeshi ambalo Mungu aliliumba ni malaika. Malaika ni miongoni mwa jeshi ambalo Mungu aliumba, na tunaona waziwazi likianza kufanya kazi ili jeshi kwa mara ya kwanza kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24.
Yes.
Anasema Mungu akamweka Mikaeli katika njia ya kwenda kwenye bustani ya Edeni ili kumzuia Adamu asije akarudi kwenye bustani ya Edeni. Na kuanzia hapo sasa matukio ya malaika yakaendelea kuwa mengi, yakaendelea kuwa mengi. Ukiendelea tena mbeleni huko utaona Biblia inasema Biblia inaongea kwa habari ya malaika jinsi walivyofanya wakati wa Ibrahim. Biblia inaongea kwa jinsi ambavyo malaika walifanya wakati wa Yakobo. Yakobo aliwahi kulala wakati fulani kwenye Mwanzo 28 kuanzia ule mstari wa 12 mpaka wa 16, anasema akaota ndoto, akaona malaika wakipanda na kushuka. Lakini pia ukisoma Mwanzo 19, 18 kuanzia mstari labda wa 10, 15, anasema kwa habari ya Ibrahim ambaye watu watatu walimtokea, wawili walikuwa ni malaika na mmoja alikuwa ni Bwana. Na baadaye tunaona pia kwenye Mwanzo 19 malaika wanamtokea Lutu, wanamuokoa, lakini pia wanaleta hukumu juu ya ule mji wa Sodoma na Gomora. Maana yake malaika ni viumbe ambao wamekuwa wakitumiwa na Mungu kwa matukio mbalimbali ya kiungu. Hata wakati fulani Mungu anamwambia Musa, mimi sitakwenda pamoja na nyie, bali nitamtuma malaika wangu aende pamoja na nyie. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba malaika ni viumbe vya Mungu ambavyo vimekusudiwa kufanya kazi kama watumishi. Kama ambavyo watumishi wa Mungu wanafanya kazi, ndivyo ambavyo malaika wa Mungu wanafanya kazi. Nadhani kama sijakosea, Mathayo 18 mstari wa 11, Mathayo 18 mstari wa 11, Biblia inaongea kwa habari ya kwamba kila mtu ana malaika wake. Kila mtu unayenisikiliza una malaika wako. Kuna wenzetu wale wanalindwa na majini. Sasa majini pia ni viumbe vya kiroho, lakini kila mtoto wa Mungu ana malaika wake. Unaweza kusomea Mathayo 18 mstari wa 11?
Ni Mathayo sura ya 18 mstari wa 10.
Mstari wa 10, yes, mstari wa 10.
Biblia inasema, anasema angalieni msidharau mmojawapo.
Mathayo 18 mstari wa 10. Anasema angalieni msiwadharau mmojawapo wadogo hawa. Ni watoto. Yaani hapo alikuwa anaongelea watoto na waliletwa kwake ili awabariki. Anasema angalieni msimdharau yoyote kati ya hao watoto wadogo mnawaona hapa. Kwa nini tusiwadharau? Kwa sababu dharau ingekuja kutokana na muonekano wao, jinsi unavyoona ni wadogo, hawawezi kufanya chochote, lakini rohoni sivyo walivyo. Anasema tusiwadharau kwa sababu malaika
Anasema kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni.
wao mbinguni. Maana yake kila mmoja kwenye wale watoto ana malaika wake wapi? Mbinguni. Na hakuna mtu anakuja duniani ambaye hajawekewa malaika mbinguni. Malaika ni watumishi. Sisi tumekusudiwa kuwa wana wa Mungu, na tumekusudiwa kama ni wana, maana yake lazima sisi sio watumwa. Yesu mahali fulani anasema ametuita sisi kuwa ni ndugu zake, mahali pengine anasema ametuita sisi sio watumwa tena, kwa sababu yote aliyosikia kutoka kwa Baba ametuambia. Maana yake sisi ni rafiki zake. Kwa hiyo lazima tuwe na watu wa kuwatuma na kuwaagiza. Sasa habari ya mwana mpotevu inafunua uhalisia wa wana wa Mungu. Anaongea kwamba kulikuwa na wana wawili na watumishi wengi, kiasi kwamba mwana mpotevu alitaka kupiga mahesabu wakati fulani, akasema ni watumishi wangapi? Ni wengi walikuwa kwa baba yake wanakula na kunywa. Kwa hiyo malaika ni miongoni mwa watumishi ambao wameumbwa na Mungu, na kuna vitengo mbalimbali vya malaika kulingana na majukumu yao na kazi zao. Kuna malaika ambao wanadili na habari njema. Hapa tunamuongelea malaika anaitwa Gabrieli ambaye ndio aliyemtokea Mariamu akamletea habari njema. Hawa ni malaika ambao wanatumwa kwa ajili ya kudili na hiyo kupeleka habari njema. Lakini tuna malaika ambao wanadili na vita, wakiongozwa na kikosi, wakiongozwa na malaika mkuu anaitwa Mikaeli. Biblia anasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7, anasema kule mbinguni palitokea vita, Mikaeli pamoja na malaika zake. Maana yake Mikaeli hata na yeye ana malaika zake. Ni amri jeshi huyu wa Bwana. Anasema akapigana na shetani pamoja na malaika zake, hata shetani na malaika zake. Hilo neno malaika sio lazima awe na mabawa. Malaika ni watumishi, ni wajumbe, ni watu ambao wametumwa kwa ajili ya kuhudumu au kuwahudumia watakatifu. Na mahali popote ambapo uwepo wa Mungu na kuwepo, malaika wa Mungu wanakuwepo. Angalia kwenye Biblia, utaona wakati Mungu anamtembelea Ibrahim mara kadha wa kadha ambazo alimtembelea, utaona Mungu alikuwa anaenda na uwepo wa malaika. Wakati ambapo Yakobo anaota ndoto, anaona ngazi, aliona pia Mungu ameketi juu ya ngazi, lakini aliona malaika wanapanda na kushuka. Kwa nini malaika wanaenda kila mahali na Mungu? Zaburi 103 mstari wa 20 najibu, anasema malaika ni hodari kulitendea kazi neno la Mungu. Maana yake Mungu wanaenda naye ili Mungu akiongea au akisema chochote, wao wakichukue na kukitendea nini kazi. Lakini pia utaona Isaya sura ya 6, Isaya anasema alipomuona Bwana aliona na aina fulani ya malaika wanaitwa maserafi, ambao aliwaona wakiwa na mabawa sita, mawili wanatumia kupaa, mawili wamefunika uso, mawili wamefunika miguu. Sasa nirudi hapo nilikuwa nakwambia kwamba kila mtu ana malaika wake. Biblia imesema kwenye Mathayo 18:10 ya kwamba hawa watoto tunawaona hadi watoto wana malaika wao. Lakini pia Ibrahimu anatuonyesha hili jambo kwenye kitabu cha Mwanzo 24 mstari wa 40. Mwanzo 24 mstari wa 40. Nataka tusome ile andiko. Mwanzo 24 mstari wa 40. Tunaenda kuomba kwa haraka haraka na ninaamini utachukua mambo haya utayageuza kuwa maombi yako, ya kwamba Mungu awatume malaika wake wayahudumie maisha yako. Anasemaje Mwanzo 24:40?
Akaniambia, Bwana ambaye naenda machoni pake,
Akaniambia Bwana ambaye, huyu ni Ibrahimu anamwambia mtumishi wake wakati huu anamwagiza akamtafutie mtoto wake Isaka mke. Anamwambia Bwana ambaye mimi naenda machoni pake
anasema atapeleka malaika wake pamoja nawe,
atapeleka malaika wake pamoja nawe, naye atafanikisha njia yako.
atafanikisha njia yako, nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu.
Njia aliyokuwa inataka kufanikishwa ni ili mke apatikane. Sasa huyu malaika alikuwa ni malaika wa Ibrahimu, kwa sababu ukirudi tena mistari ya juu utaona Ibrahimu anamwambia malaika wangu ataenda pamoja na wewe na atakufanikisha. Mistari ya juu kama ya 30 hapo, 30 na 30 na hapo, utaona Ibrahimu anaongea anamwambia malaika wangu ataenda na wewe na atafanikisha njia yako. Maana yake ni kwamba hata Ibrahimu alikuwa na malaika wake. Kila mtu ana malaika wake. Sasa kutokuwa na ufahamu kuhusiana na malaika inaweza ikakufanya ukaishi duniani na usinufaike na huduma ya malaika. Ngoja nikuonyeshe watu wachache ambao waliishi na kunufaika na huduma ya malaika kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu kuhusiana na malaika. Wa kwanza ni Yakobo. Kitabu kile cha Mwanzo 28, nisomee ule mstari wa 15. Mwanzo 18 mstari wa 15. Mstari wa 13, soma mstari wa 13.
Biblia inasema, na tazama Bwana amesimama juu yake,
Mwanzo 28 mstari wa 13. Bwana amesimama juu ya hiyo ngazi ambayo Yakobo alikuwa anaiona kwa njia ya ndoto.
akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako.
Rudi, hiyo ni 15.
Ni 13 ndio.
13. Soma mstari wa 12.
Mstari wa 12, akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
Akaota ndoto, huyu ni Yakobo, akaona ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mawinguni.
na ncha yake yafika mbinguni.
Aha.
Tena tazama malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake, na kushuka juu yake,
Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka. Maana yake hakuwa mmoja, walikuwa wengi. Malaika wa Mungu wanapanda na kushuka, lakini hao malaika hawakumhudumia.
na kushuka juu yake.
Na alipoamka asubuhi, mstari wa 16, angalia majuto alionayo.
Yakobo akaamka katika usingizi wake
Yakobo akaamka katika usingizi wake. Usingizi ni hali ya kutokujua. Hapa tunaongelea kutokujua. Achana na usingizi wa kulala. Kweli huu ni usingizi wa kulala, lakini hapa naongelea usingizi wa kutokutambua, kutokujua. Anasema Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kumbe Bwana alikuwa mahali hapa, wala mimi sikujua.
akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Maana yake hakunufaika na uwepo wa malaika waliokuwepo mahali pale. Inawezekana kabisa mbingu zikawa wazi, malaika wakawa wanapanda na kushuka, lakini wasikuhudumie wewe kwa sababu hujawatambua. Na kuwatambua kunaanza na kujua malaika ni kina nani na wanafanya kazi gani. Na malaika wako aina mbalimbali. Kwa hiyo inabidi pia uanze kujua hao watu kwenye aina aina zao na jinsi wanavyoweza kumsaidia mtu. Lakini namshukuru Mungu kwamba tunapoichukua prayer point hii ya leo kuhusiana na malaika, nitakuelezea vifungu kadhaa kuhusiana na malaika na jinsi wanavyofanya kazi na wanavyoweza kuyahudumia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yakobo alipishana huduma ya malaika kwa sababu hakutambua. Lakini pia kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 13 ule mstari wa pili. Waebrania sura ile ya 13 ule mstari wa pili.
Biblia inasema, msisahau kuwafadhili wageni,
Biblia inasema msisahau kuwafadhili wageni. Hili ni kanisa la Waebrania linaambiwa.
maana kwa njia hii wengine
Kwa njia hiyo,
wakaribisha malaika pasipo kujua.
yaani kuna wengine waliishi na malaika pasipo wao kujua, na usipojua hauwezi kufaidika na usichokijua.
Kujua.
Hata leo nikikupa TV, wewe unajua kibonyezeo cha kuwasha na kuzima, haujui vibonyezeo vingine vya ili uweze kutumia TV yako, hautafaidika na. Nimekupa simu ambayo ina uwezo, labda tuseme ni simu ambayo ni brand new Samsung labda. Ukiwa unajua kupiga na kupokea tu, hiyo simu ina vitu vingi hautaweza kufaidika navyo. Maana yake kwenye ufalme unafaidika kulingana na kiwango chako cha maarifa.
Naona
Kiwango cha maarifa kinaamua jinsi utakavyofaidika na ufalme wa Mungu na vyote ambavyo viko kwenye ufalme wa Mungu.
sawa.
Kiwango cha nini? Cha maarifa kinaamua. Ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Biblia, inasema kwenye kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 5, anasema hawajui wala hawafahamu. Kwa hiyo anaenda wapi? Gizani.
Gizani.
Na hata shetani anamuonea mtu kwa kiwango cha maarifa. Shetani ni mkubwa kwenye maisha yako kwa kiwango cha ujinga wako. Narudia tena, shetani ni mkubwa kwenye maisha yako kwa kiwango cha ujinga wako. Lakini pia shetani ni mdogo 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 sana kulingana na kiwango cha ufahamu ulicho nacho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili ni kanisa la Waebrania, kuna watu kumbe walikuwa wanapokea malaika bila wao kujua.
Amen. Kujua.
Lakini pia Petro, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 12 ukianza kuanzia mstari wa 6, anasema malaika aliingia kabisa kwenye gereza ambalo Petro amefungwa. Malaika ameingia kabisa. Na alipoingia Petro amelala, malaika ameshafungua malango. Petro amelala.
Yes. Amen.
Anasema unajua kilichotokea nini? Ilibidi malaika ampige teke kwenye ubavu.
Amwamshe, kwa sababu ndugu amelala sana mpaka aelewi kama ni malaika. Soma mstari wa 6. Matendo 12 mstari wa 6.
Biblia inasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa,
Biblia inasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa,
usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Petro amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi wako mbele ya mlango.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, karibu naye, karibu naye, karibu naye.
Mara malaika wa Bwana akasimama, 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 akasimama karibu naye.
Yes.
Lakini jamaa amelala, hajui. Hajui.
Nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni,
Nuru ikamulika mle chumbani. Anasema akampiga Petro ubavuni,
akamwamsha akisema, ondoka upesi.
akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Karabashata. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Maana yake ilibidi malaika amwamshe, na kuna wengine malaika watawaamsha katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye kwa sababu ya ufahamu wake mpaka mnyama alimzidi. Ukisoma kitabu cha Hesabu 22, siku moja Balaki alikuwa ni nabii na ni mchawi pia. Balaki amempanda punda wake, anaanza safari ya kwenda kwa Balaamu baada ya kutumia wajumbe. Alitumia wajumbe mara ya kwanza akakataa, mara ya pili akakataa, mara ya tatu naona akaamua kwenda. Sasa wakati akiwa anaenda amempanda punda. Punda alifika mahali, punda anamuona malaika amesimama mbele na upanga. Punda akakataa kwenda, akakataa kutembea.
Yes.
Umeona? Mstari wa ngapi exact?
23 exactly.
Mstari wa 23. Soma.
Anasema na yule punda akamwona malaika wa Bwana.
Punda akamwona malaika wa Bwana. Yaani punda ameona. Amemwona malaika ila Balaki hajaona. Na alivyoona punda akalala chini akakataa kwenda.
Yes.
Balaki akapiga mara ya kwanza, akapiga mara ya pili, akapiga mara ya tatu. Punda akamwambia unanipigia nini? Yaani ndo mara ya kwanza tunaona punda anaongea lugha ambayo mwanadamu anaweza kuielewa. Anamwambia unanipigia nini? Na hiyo mekanizmu iliyotumika hapo ni karama ya aina za lugha. Punda naye alipewa. Ndio maana mwaka huu namwamini Mungu, tutaenda kila mahali duniani. Kama punda aliongea lugha ambayo Balaki alielewa, tunaweza kuongea lugha ambayo mataifa yote wanaweza kuelewa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Sawa. Amen.
Lakini Balaki hakuona malaika. Na baadaye punda anamwambia wewe huoni kama malaika yuko mbele? Na malaika anamwambia kama sio punda aliyekuokoa, kama sio punda aliyekuokoa ningekuua, kwa sababu alikuwa amesimama mbele ameshika upanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa kutokujua, kuna watu ambao malaika walikuja ili wawasaidie, wao wakakosa ule msaada kwa wakati kwa sababu hawakuwatambua malaika. Mfano kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 5, ukienda mstari ya chini ile, Yoshua sura ya 5 mstari ya chini ile kama mstari wa 20 na pale anasema Yoshua mstari kama wa pili kutoka mwisho. Yoshua sura ya 5 mstari kama wa pili kutoka mwisho.
Yoshua sura ya 5.
Yoshua anasema akiwa amemaliza kuongea na Bwana kwa habari ya watu wamemaliza kuvuka Yordani na nini, baadaye wakati wanaiangalia Yeriko akaona kuna mtu amekuja, ni bonge la jitu limesimama mbele yake. Anasema alipomwangalia akamfuata. Yoshua alikuwa na ujasiri, ndio maana Biblia inasema alikuwa anaambiwa wewe dada moyo shujaa, alikuwa nao. Akasimama mbele yake Yoshua akamwambia, wewe uko upande wetu au uko upande wa ndugu zetu? Maana yake alikuwa anataka ajue ili vita ianze. Yoshua alikuwa tayari kupigana hadi na malaika.
Yes.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 13.
Wa 13.
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia,
Alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia,
na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake.
ni pande la mtu limesimama kumkabili, baba yake alisimama mbele yake. Na huyu ndo aliyeangusha ukuta wa Yeriko wakati wao wanazunguka na kuimba. Huyu ndo aliyekuwa anafanya vitu behind the scene.
Sawa.
Anasemaje? Akamwambia,
Naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
upanga ulikuwa wazi, maana yake umetolewa kwenye ala.
Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu?
Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe uko upande wetu ama upande wa ndugu zetu, wa adui zetu?
Wa adui zetu.
Yes.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
La, nimekuja sasa, mimi ni amri jeshi wa jeshi la Bwana. Maana yake tukisema amri jeshi, huyu ndo alikuwa malaika mkuu kwenye jeshi la Bwana. Narudia tena, huyu alikuwa ni malaika mkuu kwenye jeshi la Bwana. Kuna maombi umeomba Mungu amekujibu kupitia malaika, lakini majibu yake we mpaka leo unaendelea kulia kwa sababu haujatambua njia ambayo Mungu ametumia kukujibu. Na tunapoongelea malaika, Sasa siongelei kuwa na mabawa, kwa sababu tuliona kule kwenye Waebrania anasema kuna wengine ambao wamepokea malaika bila wao kujua. Unajua wezi, kama kitu kimekuja na mabawa kabisa, umeona kina mabawa kabisa, unajua kabisa hawa ni malaika. Hata kama sio wa Mungu basi ni wa giza, lakini ni malaika. Hata kwa picha tu ukiona unajua huyu. Sasa inawezekana kabisa malaika wakaja kama watu, kwa sababu nimekuambia malaika ni watumishi, ni wajumbe. Zamani kwenye kitabu cha Lutu, malaika walienda kwa Lutu kama watu ambao watu wa mji waliwaona wakaona ni wanaume wawili, wakataka hadi kulala nao. Yaani kuna wengine wamewatamani hadi malaika physically. Hawa jamaa kwenye mji wa kina Lutu, kwenye Mwanzo 19 mstari wa 4 anasema wazee wa mji na vijana wa mji wakakusanyika kwenye nyumba ya Lutu, wakamwambia tutolee hao wageni tuliona wamekuja kwenye nyumba yako. Maana yake malaika walienda physically wakiwa na umbo la kimwili kabisa. Malaika hawa ni watu kabisa, wakati mwingine wanaweza kuja kwa njia ya watu na wakaja wakala kabisa hadi kwenye nyumba yako.
Yes.
Mimi ndio maana naamini malaika wanaweza kaja wakamuungisha mtu ambaye anasema hauzi. Hivyo tu Mungu akaamua kutumia hiyo mbinu ili wauze. Mimi naamini, yani mimi naamini chochote. Naamini kabisa malaika wanaweza kaenda kwenye duka la mtu ambaye hauzi, wateja hakuna, aidha wakatumika kuleta wateja au wao wakageuka kuwa wateja.
Sawa.
Kama waliwahi kuingia nyumbani kwa Ibrahimu wakala, inawezekana wakaingia kwenye mgahawa fulani wakala ili chakula kisibaki, au wakalazimisha watu waje.
Yes. Ndio, ndio.
Nasema haya kwa sababu mimi ushuhuda wangu wa kuokoka, nimeokoka kwa sababu Mungu ilibidi atume malaika wake niokoke. Bila hivyo mimi nisingeokoka. Mwaka 2017 nikipata nafasi siku nyingine nitakuelezea ushuhuda wangu wa kuokoka. Nisingeokoka kabisa. Lakini pia kuna wakati mwingine nilikuwa naumwa sana na Mungu akatumia malaika wake kuniponya. Na kuambia vitu ambavyo ukivifahamu ndani ya mwaka huu unaenda kutembea kwenye baraka zisizokuwa za kawaida.
Amen.
Sasa aina mbalimbali za malaika ambazo nataka tukaziombe, labda niongeze maandiko mawili ya mwisho. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 11. Mathayo sura ya 4 mstari wa 11.
Yes.
Kuna mazingira ambayo yanachochea malaika kufanya kazi. Mazingira ya kwanza ni mazingira ya ibada. Mtu wa ibada ni mtu ambaye anachochea malaika kufanya kazi. Lakini mazingira ya pili, mazingira ambapo uwepo wa Mungu upo. Nikwambia hakuna mahali Mungu anaenda malaika wasiende. Haiwezekani.
Yes.
Hakuna mahali Mungu anaenda malaika wasiende.
Wasiende.
Ndio maana hata kule mbinguni yupo na malaika wapo. Mungu akiingia mahali popote, hata mimi nilijifunza hata kwenye ibada, tukiona kwenye ibada kuna uwepo wa Mungu, kuna malaika wamekuja. Na inawezekana wao ndo wanaubeba huo uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu anaitwa malaika wa uwepo wa Mungu.
Yes, malaika.
Acha kwanza hiyo Mathayo 4:11. Twende Isaya 63 mstari wa 9.
Sawa.
Roho Mtakatifu anaitwa malaika, the angel of his presence. Anaitwa malaika wa uwepo wa Mungu. Isaya 63 mstari wa 9 anasemaje?
Isaya 63 mstari wa 9 anasema, katika mateso yao yote yeye aliteswa,
Katika mateso yao yote yeye aliteswa
na malaika wa uso wake akawaokoa.
na malaika wa uso wake, malaika wa uso wake. Kumbe hata Roho Mtakatifu ni malaika.
Akawaokoa.
Na malaika tumesema nini? Ni mjumbe, ni mjumbe, ni mjumbe.
Mjumbe.
Malaika wa uso wake, maana yake kwa Kiingereza anasema the angel of his presence. Maana yake uwepo wa Mungu unabebwa na malaika wa Mungu. Ndio maana hakuna mahali Mungu ataenda. Tukisema leo kuna uwepo wa Mungu kwenye ibada, ujue kabisa kuna malaika wameubeba uwepo wa Mungu. Kuna malaika wanatembea. Mungu akitaka kwenda mahali, kuna malaika walikuwa wanahusika kubeba lile gari. Wanalibeba lile gari, wanalibeba, wanaenda nalo, ambao hawa malaika wana macho kila mahali. Na moja ya kazi ya yale macho kila mahali ni ili kwamba Mungu akitaka kwenda popote wasio na haja ya kugeuka, kwa sababu he is very fast. Mungu yuko very fast, very fast. Kama anaweza kufanya tu kwa kufumba na kufumbua, watu tukabadilisha, tukawa tumeshageuka, tumeshavaa miili mipya. Maana yake is very fast. Na moja ya kazi ya yale malaika wale wenye macho kila mahali wanaongelewa kwenye vitabu mbalimbali, kazi yao ni kwamba waweze kuona direction yote ambayo Mungu anataka kwenda.
Yes. Sawa.
Kwa hiyo tunapokusanyikaga wakati mwingine kwenye ibada, kuna malaika wanadili na uponyaji. Nianze kuwaelezea aina ya kwanza ya malaika. Kuna malaika wanadili na uponyaji. Kitabu cha Yohana sura ya 5, sina muda wa kusoma hayo maandiko sana. Yohana sura ile ya 5, ule mstari wa pili mpaka ule mstari wa 5.
14.
Wa pili mpaka ule mstari wa 5 ambapo Yesu anatokeza, mstari wa 4 in fact. Mimi nataka nisomee mstari wa 4. Nisomee mstari wa 4.
Mstari wa 4 neno la Bwana linasema, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Neno la Bwana linasema kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa,
Basi yeye aliyeingia wa kwanza Baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote uliompata.
Baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Maana kuna malaika ambao ni maalum kabisa wanaodili na uponyaji.
Amen.
Narudia tena, kuna kitengo mbinguni wana uwezo wa kudili na uponyaji. Mtu akawa ana figo. Mimi nimeona shuhuda za watu wanashuhudia. Nimeona shuhuda wa mama mmoja anashuhudia, anasema tena anashuhudia, anasema alipolala usiku akaona mtu amemjia, na huyo mtu alikuwa amevaa sura ya mchungaji wake, na huyu mama alikuwa na HIV. Anasema akaona yule mtu amekuja na sindano ina damu ndani yake, akamchoma akaingiza ile damu ndani yake, na baada ya hapo HIV imekwisha.
Yes.
Mimi pia nimewahi kukutana na hawa malaika wa uponyaji. Wakati fulani niliwahi kuumwa chuoni, niliumwa sana. Niliumwa sana. Na nikawa nimefika mahali nimetumia, ilikuwa mimi masuala ya hospitali sielewani na hospitali. Kwa hiyo nikawa nakomaa na Bwana. Na hawa malaika wakanitembelea usiku, nikapona kabisa. Na wao walikuja pia na sindano hivyo hivyo, akanichoma. Sio lazima kwako iwe hivyo. Lakini mwingine unaweza kulala usiku wakaja wakakufanyia operation, wakaondoa hiyo figo yenye shida, wakaweka figo nzima. Unaweza kulala una uvimbe kwenye tumbo kabisa, na umeenda hata kwenye maombezi ukawekewa mkono, lakini inawezekana wasifanyie pale pale, ila ukifika nyumbani they will do a surgery for you, watakupasua ndani waondoe hicho kisichofaa. Kuna malaika wanahusika na uponyaji, na aina hii ya malaika kwa mamlaka ya jina la Yesu wanadili na kila ugonjwa ambao umeupata mwili wako, wanadili na kila ugonjwa ambao umeipata afya yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen.
Anasema malaika wana uwezo wa kudili na ugonjwa wowote.
Amen.
Soma Yohana 5 mstari wa 4.
Ya.
Anasema yoyote aliyetumbukia wa kwanza alipona ugonjwa wake wowote uliompata.
Anasema uliokuwa umempata. Yes.
Na sio tu wowote, haijalishi una muda gani, kwa sababu huyu ndugu alikuwa na miaka 38, maana yake na yeye angeingia. Yaani hata kama ugonjwa umezaliwa nao, nataka nikuambie katika jina la Yesu, tunapoomba haya maombi, malaika wa uponyaji wanakuja kwenye nyumba yako, wanakuja kwenye biashara yako, wanakuja kwenye ndoa yako, wanaleta uponyaji katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini pia tuna malaika wanaodili na kuwaokoa watu na mabaya. Malaika ambao wanadili, yaani kama kuna matukio ya ajali, wanakuokoa wewe, watakuchomoa wewe ndo ajali itokee. Au ajali itatokea lakini wao watakushikilia ili usipatwe na mabaya. Kitabu kile cha nayataja haya haraka haraka kwa sababu yako ndani yangu. Kitabu kile cha Zaburi 34 mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo.
Biblia inasema fanya kituo.
Maana yake kila mlokole au tena sio kila mlokole hapa sasa naongelea wale wa mchao kwa sababu amesema wale wa mchao.
Ndio.
Kila mtu ambaye ni mtakatifu wa Mungu. Kwa sababu ukishakuwa mtakatifu wa Mungu kuna uwepo wa Mungu unaanza kutembea nao.
Sawa.
Na nimekwambia uwepo wa Mungu kuna malaika wanaubeba. Kwa hiyo anasema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wale wa mchao na akifanya kuwalinda na kuwaokoa.
Na kuwa
Kwa hiyo kila mtoto wa Mungu anayetembea kuna kiringe cha malaika wa Mungu kinamzunguka.
sawa.
Elisha alitufunulia siri kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6. Elisha anamwambia mtumishi wake mmoja, anasema Bwana mfungue macho aone. Na alipofunguliwa macho akasema naona walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao.
Yes.
Kila mtoto wa Mungu na kiringe cha malaika wanatembea na wewe.
Sawa.
Elisha wakati fulani ametoka kuchukua vazi la Elia, wana wa manabii wakawa wanamcheka, wanamwambia wewe mwenye upaa paa. Elisha alikasirika, na baada ya kukasirika dubu wawili wakatokea from nowhere. In fact wale walikuwa ni malaika, ila walivaa miili ya dubu ili waweze kufanya kazi, kwa sababu hakuna kiumbe cha kiroho kinaruhusiwa kufanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili bila kupata mwili wa kuutumia.
Bila mwili.
Kwa hiyo vikawaingia dubu wa pale, kama ambavyo pepo alimuingia Legioni, mtu akawa anajikatakata kwa mawe na kuzuia watu wasipite. Vikararua watu 40 haraka haraka. Kuna malaika wanaodili na ulinzi.
Sawa.
Kutoka 23 mstari wa 20, Mungu anawaambia wana wa Israeli, nitamtuma malaika wangu aende mbele yenu, ambaye atawalinda njiani, atawalinda njiani na kuwapeleka mpaka mahali pale nilipowatengenezea. Kuna malaika wanadili na ulinzi. Mathayo 26 mstari wa 56, Yesu anawaambia watu, anawaambia, je, mnadhani ya kuwa siwezi kumwambia baba yangu anitumie?
Sawa.
Nadhani mstari wa 53 hapo mpaka 56 kuna hilo andiko. Anasema, je, mnadhani siwezi kumwambia baba yangu anitumie majeshi 12 ya malaika ili msiweze kunikamata? Maana yake ilikuwa inawezekana. Yesu naye pia alikuwa na majeshi.
Amen.
Anaweza kuyaagiza ya malaika yanayohusika na ulinzi. Kumbe hata Yesu angeamua asisulubiwe, alikuwa anaweza. Hata ingekusanyika dunia nzima, kuna majeshi. Ni Mathayo 26
Mathayo 26 mstari wa 53.
Wa 53.
Anasema, ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika?
Majeshi 12 ya malaika. Hapa ndugu alikuja na mapanga na marungu. Zaburi ya 91. Mungu alinifundisha hii siri, sababu kwa nini niwe naomba kila alfajiri au kila siku. Alinifundisha siri ya Zaburi 91. Mstari wa kwanza anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa mbawa zake. Maana yake atakuwa amefunikwa na kulindwa na Mungu.
Sawa.
Na Mungu anachokisema kuanzia kwa yule mstari wa 10 anasema mabaya hayatakupata na nini tena, tauni iharibuyo haitakupata wewe.
wewe wala
Alafu mstari wa 11 anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wafanyeje?
kwa kuwa atakuagizia malaika zake, Wakulinde katika njia zako zote.
Katika njia zako ngapi?
Zote.
Katika njia zako ngapi?
Zote.
Nikiwa naenda sokoni na malaika wameagizwa kunilinda.
Sawa.
Na aina hii ya malaika wanatunzwa na maisha masafi takatifu. Aina hii ya malaika pia wanatunzwa na maisha ya maombi.
Sawa.
Kukaa mahali pasiri. Na ndio maana hakuna muombaji yote aliye serious na maombi unaweza kumuua. Hata mimi hawezi kuniua. Huwezi ukaniua kirahisi kwa sababu nina malaika wametumwa kunilinda katika njia zangu ngapi? Zote. Siwezi eti nikasimama kwenye mkutano wa Injili, nimesimama eti niko madhabahuni, eti nikapigwa na pepo punda au nikapooza niko pale nikaanza kuwa kama nina degedege. Haiwezekani.
Hamna.
Nina malaika wananilinda katika njia zangu zote.
Sawa.
Nikiwa kwenye ndege wananilinda, nikiwa kwenye basi wananilinda, nikipanda meli hairuhusiwi kupata ajali.
Amen.
Nina malaika wananilinda.
Amen.
Kiasi kwamba hata nikitaka kujikwaa hawaruhusiwi, yani mguu wangu hauruhusiwi kujikwaa wala kuteleza. Endelea mstari wa 12.
Mstari wa 12 anasema mikononi mwao watakuchukua.
Mikononi mwao. Maana yake ukiniona natembea, sio miguu yangu inatembea, ni mikono ya malaika imenibeba. Mikononi mwao watanichukua.
Usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Nisije nikajikwaa mguu wangu katika nini?
Jiwe.
Jiwe, katika magonjwa, katika ajali, katika tukio fulani eti vibaka wamekuja wakanikaba shingo chwa, wakanichoma na kisu chwa. Nani? Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Ni labda wafanikiwe kuwakamata hao malaika, ndio watafanikiwa kunikamata mimi. Malaika wawili tu walizuia wanaume wa mji mzima wa Sodoma na Gomora. Biblia inasema ukisoma kitabu cha Mwanzo 19, anasema wale malaika wakafunga mlango, wakawapiga wale watu upofu, wakatafuta mlango wa kuingia kwenye nyumba ya Lutu, hawakuupata. Malaika wawili tu, wanaume wa mji mzima na wazee wa mji mzima walishindwa hata dunia nzima ikiinuka kinyume nami, ninao malaika wa Bwana walioagizwa kunilinda.
Sawa.
Hakuna mchawi, hakuna mganga. Mimi hata nilale chumba kimoja na mtu anaitwa mchawi wa kimataifa wa dunia nzima, hawezi kuniua.
Yes.
Kwa sababu mimi na kifo ni mbali mbali.
Sawa.
Nina ulinzi zaidi ya rais wa nchi. Ulinzi wangu ni mkubwa zaidi ya mfalme yote aliyoko duniani. Kwa sababu mimi ulinzi wangu ni wa kiroho zaidi. Ambao yani unajua physically mtu walinzi wake wa physically wanaweza kauawa. Sasa wa kwangu kuwaua ni ngumu. Huwezi. Huwezi.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna malaika wanadili na ulinzi.
Sawa.
Kwa hiyo unapoenda kuomba, omba hawa malaika wanaodili na ulinzi waje kwenye maisha yako, wakulinde, wakufunike, watakulinda katika njia zako zote. Beba hiyo, katika njia zangu zote. Ndio maana Biblia inasema katika njia zako zote mkiri yeye. Mkiri Bwana. Unapoliendea jambo lolote, wewe ukimtanguliza tu Mungu, malaika wake wameenda. Hauruhusiwi kupata hasara. Hauruhusiwi eti umetoka ta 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 ta, boda boda akapata ajali pwa, na wewe umeanguka eti ukafa. Unakufaje hivyo? Yesu wakati fulani wamejikusanya wanaume wa mji hao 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 kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 mistari ya chini kule. Anasema wamejikusanya hao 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 hao. Nadhani kuanzia mstari kama 18. Wamefika pale, Yesu anaongea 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 pale, wanataka kumkamata. Biblia inasema akapita katikati yao. Kilichotokea nini? Malaika walipangua wale watu. Kaa pembeni. Huyu sio mtu wa kumgusa kiovyo ovyo. Na aina hii ya malaika, oh malika sopalia toria mande lesko paria tai. Mantaraka sovenia kapelia doska tayara.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru malaika wao waanze kufanya kazi kwangu na kwako katika jina la Yesu. Kwa namna isiyokuwa ya kawaida waanze kufanya kazi kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na mwaka huu moja ya kitu Mungu atakufundisha ukiwa unanena kwa lugha, kuna lugha zinaitwa lugha za malaika. Mungu ataanza kukufundisha. Ukianza kuomba ni malaika unawaamuru. Ukianza kuomba ni malaika unawapa maelekezo, unawapa maagizo, ni malaika unazungumza nao.
Amen.
Watu wanaweza kaja wakafikiri wewe unaomba tu na kunena kwa lugha kama wengine, rakasha rakasha rakasha, lakini hiyo rakasha rohoni inaamuru malaika. Unakuta malaika wanafanya mguu upande, mguu sawa, yani wako tayari, mguu upande, mguu sawa, mguu upande, mguu sawa, kwa ajili ya lolote litakalotokea mbele yako. Akapita katikati yao. Mathayo ngapi?
Ni Luka 4 mstari wa 29.
Luka sura ya 4, yes. Mstari wa 29. Ni Luka sura ya 4 mstari wa 29.
Anasema wakaondoka wakamtoa nje ya mji.
Wakamtoa nje ya mji wakampeleka mpaka mahali kwenye bonde ili wamsukume aanguke.
Wakampeleka mpaka ukingo wa kilima
Wakampeleka mpaka ukingo wa kilima
ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini.
Wapate kumtupa chini.
Lakini yeye alipita katikati yao.
Kumbeba walimbeba, ila alipomfikisha eneo la kumwangamiza, yeye akapita katikati yao akaenda zake.
Alipita katikati yao akaenda zake.
Mwaka huu tunapita katikati yao katika jina la Yesu.
Amen.
Tunapita katikati yao katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiwa unatembea mwaka huu watu watakuona ukipaa, kwa sababu ukitembea exercise ilo andiko la Zaburi watakubeba katika mikono yao. Yaani kabisa watakubeba katika, yaani kabisa kuna wakati iwe kama unatembea angani, wa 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 wa, kimetokea nini?
Sawa.
Wamenibeba katika mikono yao.
Yes.
Watu hawataelewa haya kwa sababu wewe unapenda masomo laini laini na unapenda mambo rahisi rahisi. Unapenda mambo rahisi rahisi. Haya, kuna malaika wanaodili na hapa nimesema ni eneo la ulinzi, lakini sasa kuna kulindwa na kuna kusaidiwa kwenye vita, kupigana vita.
Yes.
Yaani kuna kulindwa, kuna kulindwa ni kitu kinaitwa ni kama vile unaji defense. Kudefense ni kama kushambulia. Kulinda ni kama vile unajiwekea wigo. Unajiwekea wigo. Lakini kuna malaika wanadili na kushambulia vita, kupambana na vifungo. Kuna watu ndugu zako wanatakiwa wafunguliwe mwaka huu. Kitabu cha Matendo 5 mstari wa 19 anasema wakati Petro akiwa gerezani, Mungu akamtuma malaika wake ambaye aliyafungua malango ya gereza. Na baada ya kuyafungua malango ya gereza, Petro akatolewa gerezani. Kuna malaika wanadili na kuingia kwenye maeneo yaliyofungwa kibinadamu ambayo physically you cannot go there. Kimwili hauwezi ukaenda hapo. Kimwili hauwezi ukapenya mpaka ukafika hapo. Lakini kuna malaika wanadili na hizo kesi ambao unaweza ukawaagiza wakaenda popote ambapo kipo cha kwako, au popote ambapo mtu wako amefungwa, au popote ambapo kuna mali yako, popote ambapo kuna biashara yako, popote ambapo kuna fursa yako. Wakaingia na wakavunja malango ya gereza, wakaingia. Malaika wametengenezwa kwa namna ambayo hawazuiliki na kitu chochote cha kibinadamu.
Sawa.
As long as wewe ni mwili, yani una mwili, una vizuizi vingi. Ukiwa katika ulimwengu wa mwili vizuizi ni vingi. Ila ukiwa katika ulimwengu wa roho hakuna vizuizi. Na ndio maana unaona mchawi anaweza akapita kwenye ukuta. Yaani akapita kwenye ukuta, akatokezea kwenye kona ya nyumba, akatokezea popote. Kwa nini? Kwa sababu ukishaanza kuwa kiumbe wa kiroho, you are unstoppable. Yesu anasema waliozaliwa mara ya pili hali yao ni kama upepo, wanaweza kwenda popote wapendapo. Maana yake ukianza kuwa kama upepo, you are unstoppable.
Yes.
Sasa ndivyo walivyo malaika wa Bwana. Mahali fulani Yesu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kwenye kitabu cha Mathayo, Luka, Marko, Yohana, kule mwisho, wakati wanafunzi wakiwa kwa hofu baada ya Yesu kufa, wamejifungia ndani, wamekaa wana hofu. Biblia inasema Yesu akawatokea ndani. Kuna mechanism kabisa ambayo malaika wa Bwana wanaweza kaitumia wakaingilia kati mambo yako ambayo yamefungwa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Na aina hii ya malaika ni malaika wanaodili na malango yaliyofungwa. Sasa malaika wanaodili na malango yaliyofanyeje? Yaliyofungwa.
Iliyofungwa.
Malaika ambao wanadili na vikwazo vilivyowekwa mbele yako. Malaika ambao wanadili na mapingo ya chuma. Isaya 45 mstari wa 2 na 3 anasema Mungu anasema nitaenda mbele yako, nitasawazisha mahali palipo paruza, nitakatakata mapingo ya chuma na kuyavunja malango ya shaba, ili nikupe hazina zilizowekwa, hazina za gizani na mali zilizowekwa mahali pasiri, ili upate kujua ya kwamba mimi ni Mungu wako na Mungu wa Yakobo. Maana yake nini? Kuna malaika wanaodili na kuvunja malango na vikwazo. Hata wangekuzuia usiwe mbunge mwaka huu unaweza kuwa.
Hata angekuzuia usifanikiwe kwenye biashara mwaka huu, wakapanga mawe, wakapanga vyovyote wanavyoweza kuvipanga. Kuna malaika waliobobea ambao waliingia kwenye kaburi la Yesu, wakalisokota lile jiwe, wakaliweka pembeni, na sio tu wakaliweka pembeni, na wakalikalia. Kimetokea nini? Wameondoa vikwazo ili Yesu aweze kutoka. Na kuombea katika jina la Yesu, hakuna namna utazuilika ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu. Hakuna namna utazuilika ndani ya msimu huu katika jina la Yesu. Kwenye hilo unaloliendea, you are unstoppable. Hauzuiliki, hautazuiliwa kwa jina.
Yesu Kristo.
Aina hii ya malaika anapatikana kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12 ule mstari wa 10. Anasema wakati ambapo Petro ametoka na malaika gerezani, anasema akafika mahali, lango la kwanza, lango la pili, walipofika lango la tatu lilikuwa ni lango la chuma.
Likafungukia lenyewe.
Tena sio la chuma, la chuma la kuingilia mjini. Mjini ni sehemu yenye influence. Mjini ni sehemu ambayo mzunguko wa vitu ni mkubwa, mzunguko wa biashara ni mkubwa. Mjini ni sehemu ambayo mambo yanafanyika kwa wepesi. Maana yake kuna mtu hautaingia kwenye influence, yaani hautaingia kwenye uwanja wenye matokeo makubwa kama lango la chuma halijakufungukia. Kuna wapuuzi kwenye ulimwengu wa roho huwa wanaweka malango ya chuma ili watu wa familia fulani, watu wa ukoo fulani, watu wa kabila fulani wasiweze kupita na kupenya. Mwaka huu tunapenya, tunapenya, tunapita, tunavuka kwa jina
Katika jina la Yesu Amen.
la Yesu. Lango la chuma likawafungukia wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu lilimuona malaika yuko na Petro. Na baada ya hapo malaika ndo akamwacha. Bila hivyo malaika angemwacha, lango la chuma lisingefunguka.
Sawa.
Lakini pia kuna malaika, oh my Lord my God, I love you Jesus. Mandarakatayada. Kuna malaika wanaodili na kumuongoza mtu. Kumuongoza mtu, wanaweza akakuongoza. Wanaweza akakuongoza. Kitabu kile cha ile Kutoka 23:20 nilikuambia Mungu anasema atatuma malaika wake akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale alipokutengenezea. Mwaka huu kuna mahali Mungu amekutengenezea, lakini kitakacho kufikisha hapo mahali ni malaika. Malaika watakuongoza. Watakuongoza. Narudia tena, watakuongoza. Narudia tena, watakuongoza. Lakini pia kuna malaika, aina nyingine ya malaika ni malaika wanaodili na mahitaji ya mtu. Mathayo 4:11, ile mstari tulisoma mwanzo kabisa. Mathayo 4:11. Anasema Yesu alipotoka mlimani, aliposhuka, anasema malaika wa Mungu wakaja wakamhudumia au wakamtumikia. Soma hapo vizuri.
Anasema kisha Ibilisi akamwacha.
Kisha Ibilisi akamwacha.
Na tazama wakaja malaika.
Na tazama wakaja malaika Wakamtumikia.
wakamtumikia.
Tafsiri nyingine kwamba wakamhudumia. Kuna malaika wanaohusika na kumhudumia mtu na kuhudumia mahitaji ya mtu. Mwambie Bwana, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Malaika wa Bwana, mnaotakiwa kunihudumia, na waita njoo, kwa jina la Yesu.
Malaika wa Bwana mnaotakiwa kunihudumia, na waita njoo Kwa jina la Yesu.
Lakini pia aina nyingine ya malaika, hapa naenda kwa haraka haraka sasa. Na labda andiko lingine la kuongezea hapo kwenye malaika wanaotuhudumia ni kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari ukianza kuanzia juu, lakini especially mstari ule wa 13 na 14, anasema je, hao sio roho watumikao wakitumwa kuwahudumia? Ni malaika hawa wakitumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu.
Wanaopokea wokovu. Wokovu.
Maana yake malaika wanadili na kuwahudumia watu wa Mungu. Hao watakaorithi wokovu ndio kina sisi sasa. Si ndio sisi ambao tumeokolewa kwa damu ya mwanakondoo?
Sawa. Ndio. Ndio.
Maana yake kuna malaika ambao wanatumwa kufanyeje? Kutuhudumia.
Kutuhudumia.
Na tuliwahi kuona wakimhudumia mtu physically. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita mpaka wa saba. Biblia inaongea kwa habari ya Elia, alifika mahali akakata tamaa, akalala flat chini ya mretemu, amekata tamaa.
Yes.
Anasema malaika akaja akampiga, akamletea maji na mkate. Akaenda tena Elia akalala tena baada ya kula. Mara ya pili tena malaika akamwamsha akamwambia inuka ule unywe. Akampa tena maji na nini na mkate. Na niligundua kuna viwango vitatu vya kuhudumiwa na Mungu. Kuna cha kwanza ambazo Mungu atatumia viumbe wengine. Ndege, atatumia hata wanyama wakulishe. Na kiwango hiki ni kiwango ambacho Elia alianza nacho. Kunguru alikuwa anamletea nyama na mkate. Lakini kiwango cha pili cha kuhudumiwa na Mungu nikagundua ni Mungu atatumia watu kama alivyomtumia mwanamke wa Sarepta akamlisha Elia.
Sawa. Sawa.
Kiwango cha tatu cha kuhudumiwa na Mungu niligundua ni kiwango cha malaika wa Mungu anafanya kazi. Kwa sababu jangwani kule hamna mtu. Kuna mazingira kabisa hakuna mtu wa kukusaidia. Kuna mahali utapita hakuna mtu wa kuwa upande wako. Hapo mahali malaika wa Mungu atakuwa dhahiri katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu akiwa kaburini unategemea nani angetoa jiwe? Muda wa kufufuka umefika. Walinzi wako nje, mitume wanaogopa, wamejifungia mahali pamoja. Ilibidi malaika wa Mungu. Na aina hii ya malaika walipotokea, Biblia inaniambia wale walinzi Waliokuwa na silaha zao, very trained soldiers, wakatetemeka wakawa kama wafu.
Kama wafu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna malaika pia wanaodili na mafanikio. Kuna malaika wanaodili na mafanikio. Kitabu kile cha Mwanzo 24 mstari 40 anasema, Mwanzo 24:40 anasema, akaniambia Bwana ambaye naenenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja nawe, atafanikisha njia yako. Yaani kuna mafanikio hayaji kwa sababu wewe umepambana. Kuna mafanikio yanakuja kwa sababu kuna anayekufanikisha. Anasema huyu malaika atakuja naye atafanikisha njia yako, nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu na wa nyumba yangu. Yaani kuna malaika hata ukiwa unataka unatafuta mke, kuna malaika anaweza kuhusika kusaidia mtu kupata mke.
Sawa.
Kuna malaika wafanikishao. Lakini pia aina nyingine ya malaika, na kutajia nyingi ili uziombe. Kuna malaika wanahusika na eneo la kukuletea habari njema. Wanahusika na eneo la kukuletea habari njema. Na hizi habari njema in fact ni yale mambo ambayo yapo kwenye moyo wa Mungu unayotakiwa kuyafanya. Malaika wanahusika na habari njema. Na hao watakuletea yale mambo ambayo yako kwenye moyo wa Mungu ambayo unatakiwa kuyatimiliza, unatakiwa kuyafanya, unatakiwa kuyaendea. Aina hii ya malaika, Luka sura ya 2 mstari wa 10. Anasema malaika akamwambia,
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Nitawaletea habari njema ya nini?
Ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana yake kuna malaika wanaodili na kuleta habari njema. Na habari hizi njema, kila habari ya Mungu ni njema. Kwa sababu anasema mawazo yake ni mema, wala si ya mabaya. Maana yake kuna malaika watakao kuwa wanadili na kuleta mawazo ya kiungu. Mawazo ya kiungu. Habari ya kiungu, mbingu zimesemaje. Na hawa malaika wa habari njema huwa pia wanadili na majibu ya maombi ya watu. Mtu akiomba huwa wanadili na majibu ya maombi. Wanadili na majibu ya maombi. Lakini pia hawa malaika ni wale ambao huwa Mungu anawatumia kwa ajili ya kumjulisha mtu yale mambo ambayo Mungu anataka kufanya. Na wakati mwingine malaika wanaweza wakaja kwa njia ya ndoto. Ndio maana usipuuzie pia unavyoviota. Usipuuzie unavyoviota. Hawa malaika walimsaidia Mariamu kuokoa ndoa yake. Walimwendea Yusufu. Wakamwambia Yusufu, huyu mwanamke unayemuona usimwache. Kwa kuwa mimba hii alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sawa.
Na huyu mtoto atazaliwa, jina lake ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi.
Ndio.
Akiwa katika ndoto hiyo ni Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 21. Tena mpaka mstari wa 23.
Yes.
Maana yake nini? Kuna aina hii ya malaika ambao wanaleta habari njema. Wakati mwingine anaweza kumletea mtu kwenye ndoto. Kwa mfano, aina hii ya malaika Mungu aliwatumia kwenye Mwanzo 32, wakampelekea Yakobo wazo la namna ya kuchonga vijiti vyenye marakaraka na kuvipanga mahali ambapo wanyama wananywa maji, ili mbuzi wanyama wakishiriki wakipandana wakiwa pale, watoto watakaozaliwa wawe ni watoto wenye marakaraka.
Sawa.
Ni wazo kabisa Mungu alimletea kupitia malaika wa Mungu. Kwa hiyo kuna malaika wanahusika na kuleta hayo mawazo ya kimungu kwenye maisha ya mtu. Lakini pia kuna malaika wanahusika na ibada. Ibada, aidha maombi, sifa, kuabudu, vyovyote vile. Kuna malaika wanahusika na ibada. Nilisoma kwenye Biblia nikaona kitabu kile cha Luka 2:13, hapo hapo pale pale kwenye Luka 2:13 kuna malaika wanahusika na sifa.
Luka 2:13 Biblia inasema mara walikuwapo pamoja na huyo malaika.
Mara walikuwako pamoja na Bwana Yesu. Naomba aina hii ya malaika wakae kwenye nyumba yako mahali hapa katika jina la Yesu. Anasema mara walikuwako pamoja na huyo malaika
wingi wa jeshi la mbinguni
wakimsifu Mungu na kusema. Aina hii ya malaika huwa wanakuja na jeshi la sifa. Unaona kwenye ibada watu wanasifu, wamechangamka, wana furaha. Au unaenda kwenye nyumba ya mtu kila muda yeye ni mtu wa ninamjua aliye mwamba, aliye niokoa. Uelewi, unakuta mtu ana vibe la kusifu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Around mahali alipo kuna malaika wa sifa wanamzunguka.
Sawa.
Hata mbinguni hao malaika wapo. Kuna malaika wa sifa wanamzunguka. Kwa kumalizia sasa, umeona aina hizi za malaika na umeona aina hizi za malaika, na nataka nikusihi sasa uziombe kwa haraka haraka. Nilikwambia kuna malaika wanaohusiana ulinzi, nikakusomea Wafalme wa Pili pia 6:17. Mungu anamwombea Elisha, anamwombea mtumishi wake afumbuliwe macho, na baada ya kufunguliwa akaona kile kilima kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Lakini pia nimekusomea kwenye Zaburi ukaona malaika huwa wanafanya kituo wakimzingira mtu, na sio tu kumzingira, na kumuokoa. Lakini pia nikakuonyesha jinsi ambavyo malaika walimhudumia Yesu. Kuna malaika wanaodili na mahitaji ya mtu, ukiwa tu na mahitaji wao wanakuletea. Nikakuonyesha jinsi walivyomhudumia Elia. Lakini pia malaika wale wa sifa pia wanadili na kuhakikisha wanautunza uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Ndio ile Isaya 63 anamwongelea Roho Mtakatifu kama malaika wa uso wa Mungu ambaye anabeba uwepo wa Mungu. Kuna malaika wanahusika na kutunza uwepo wa Mungu mahali popote. Ndio maana kwenye ile madhabahu ambayo Yakobo alilala, aliona malaika wanapanda na kushuka. Wale ni malaika pia wanaodili na kuutunza uwepo wa Mungu mahali. Uwepo wa Mungu kuutunza ni gharama, na mojawapo ya gharama ni hiyo, kuhakikisha malaika wanakuwa present. Ibada ya sifa inatakiwa endelee kufanyika, ibada ya kuabudu, kwa sababu ndo wanavutwa. Yaani kuna muda ukianza kusifu, malaika wanakuja. Ndio maana hata unapoamka usiku, wewe unaweza ukahisi uko peke yako wakati unaanza kuimba nyimbo zako za kuabudu ili uombe, lakini huo muda kuna malaika huwa wanavutwa. Yaani ibada yako hiyo ya sifa ni kama sumaku, ibada yako ya kuabudu ni kama sumaku. Wanavutwa, wanakuja, wanakaa katikati yako. Ila sasa unahitaji jicho la kuwaona ili uweze kuwaona. Kwa kufika hapa, nataka nikutamkie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chukua mambo haya, yageuze kuwa maombi yako leo kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila ambaye amechukua mambo haya na atayageuza kuwa sehemu ya maisha yake kwa njia ya maombi. Ninamwombea kila mmoja ufahamu wa kuweza kuomba sawa sawa. Ninamwombea kila mmoja neema ya kuweza kutembea na watumishi wako hawa na jeshi lako hili katika jina la Yesu. Watayahudumia mahitaji yake, watamlinda, watampeleka mpaka pale mahali ulipomtengenezea, watamuongoza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malaika wao Bwana Yesu atatunza wingu la sifa na ibada kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Nataka kabla uko hapo na hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tafadhali huu ni muda ambao nataka niombe na wewe sasa. Unasema, mchungaji, sijampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Hapo ulipo omba pamoja nami, fuatisha maombi haya, na baada ya hapo utachukua mawasiliano ya simu ambayo nitayataja ili uweze kusaidiwa kukua kiroho. Sema na uombe pamoja nami sala hii. Sema, ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unitakase, nisafishe kwa damu yako, safisha mwili wangu, safisha roho yangu, safisha nafsi yangu, na kuanzia sasa ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unitakase, nisafishe kwa damu yako, safisha mwili wangu, safisha roho yangu, safisha nafsi yangu, na kuanzia sasa ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana kwa kufanya maamuzi ya kuokoka. Na wewe ambaye umeokoka na wewe ambaye una ushuhuda wote kupitia maombi haya, tafadhali vitume kwenye namba hii ya simu 0759 625673. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.